Mzee Mkapa amefariki usiku wa kuamkia tarehe 24, kuamkia Ijumaa tarehe 24, na Mzee Mkapa ameonekana hadharani mara ya mwisho kwa umma Dodoma wakati wa mkutano wa chama kama majuma mawili yaliyopita. Katika hatua za mwisho za uhai wake, ulizungumza naye mara ya mwisho lini na pengine alikwambia nini?
Duh, nimezungumza naye si chini ya dakika 45 kabla hajafariki. Kwa hiyo labda hilo linaweza lika ni swali gumu sana kulizungumza, lakini nilikuwa naye kwa zaidi ya saa zima na nusu. Na kipindi nilichoondoka haikuzidi dakika 45 akafariki. Na
Kuna jambo la jumla la kitaifa pengine ambalo ujumbe labda kusema kwamba iwe hivi nchi au kwa maana ya ujumbe, kwa maana ya ujumbe kama kiongozi mkubwa kuna kitu anachoweza kusema kwamba hivi
yani kwa kweli mambo mawili aliyozungumza, la kwanza lilikuwa la kikazi, lakini la pili lilikuwa binafsi. La kikazi ni kwamba alikuwa ananituma kazi. Alikuwa ananituma kazi kwa sababu alikuwa anaandaa mkutano wa African Leadership Forum. Nafahamu ile mikutano ya marais wastaafu ambao wanaitisha kila mwaka.
naifahamu.
Na mkutano huu ulikuwa unafanyika wiki ijayo. Kwa hiyo kulikuwa na mkutano wa maandalizi ile Ijumaa ambao kwa sababu tulikuwa tunashirikiana na Uongozi Institute, kwa maofisa wa uongozi walikuwa wanakuja nyumbani kwa ajili ya kumbrief. Kwa hiyo akawa ameniambia kwamba huu mkutano unafanyika kesho asubuhi saa 5, lakini nitaomba tu, kwa sababu alikuwa ameambiwa aje nyumbani, kwa akasema nitaomba tu uende nyumbani ukausimamie ule mkutano, yani niwe mwenyekiti wa ule mkutano. Kwa hiyo ukauchue ule mkutano ili kujua maandalizi yameendaje. Alafu baada ya hapo mkimaliza mkutano uje hapa unibrief kwamba maandalizi yameendaje. Kwa hiyo hicho ni cha kwanza. Sasa kwa sababu nilimuona of course kwamba bado anaumwa, sasa nikamwambia na mkutano uko wiki ijayo au tu cancel huu mkutano. Akasema hapana, mkutano uko tarehe 28, mimi nitakuwa sawa by then, nitakuwa nimeshatoka. Kwa hiyo usi cancel, tuendelee, maandalizi yameshafanyika na yameshafikia mwishoni. Kwa hiyo endelea kusimamia huo mkutano, kwa sababu na pia kuna mwenzangu ambaye tuko naye ofisini anaitwa Mmaswai. Akasema pia umwambie na Mmaswai musimamie mkutano kwa pamoja, alafu utakuja kunibrief. Hicho ni cha kwanza. Lakini cha pili akawa sasa na hichi ambacho ndio kinanigusa kwa kweli, kwa sababu akawa tu ameelezea appreciation yake kwa service ambayo ninamfanyia. Kama amesema kwa kweli nina appreciate kwa huduma ambayo unanipa na umekuwa ni miongoni mwa wasaidizi wangu wazuri. Na kuna mwenzangu anaitwa Malago, naye tuko naye pale ofisini, akasema wewe na Malago mnanisaidia sana. Kwa hiyo na appreciate the good service. Na nilimuuliza kwa nini unaniambia mambo haya leo? Kwa sababu nimekuwa na wewe muda mrefu. Akasema nimejisikia kukupa. Yeye alisema kwa Kiingereza, just felt to compliment you. Na mimi nikamjibu kwa Kiingereza nikamwambia it's a belated compliment then. Of course kwa utani kwamba sasa mbona imechelewa, akacheka. So basi nenda. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho ninakikumbuka. Maana siwezi kusema kwamba alikuwa anafahamu kwamba hato nani, lakini kwa sababu amenikataza kucancel mkutano wake. Kwa hiyo sijui ni kwa nini alisema ile, hicho ni kitu ambacho
Ulikuwa dakika 45, unasema takriban dakika 45 toka umezungumza naye. Na hapo alipolazwa na pengine hizo siku za kabla hata hajalazwa mlikuwa mnazungumza. Hizo, katika hizo dakika 45 ambazo mlikuwa mnazungumza, msema hayo mawili ambayo mlizungumza. Lakini hapo unachosema kwamba ukizungumzia siku zake za hiyo ya mwisho alivyolala, na wewe unasema kwamba alikuwa haonekani kuwa katika aliona mpaka amekataa kucancel mkutano. Lakini kuna zile ujumbe ambao unakuwa unatoka baadaye unaweza ukasema hivi alikuwa anaaga, yaani kuna kitu ambacho kinakuja pengine unakuja kuhisi baadaye kwamba aliniambia hiki pengine.
Yeah, nikiangalia of course, yani nimesema dakika 45 ni kuanzia mimi naondoka pale hospitalini mpaka anafariki, lakini kwa kipindi ambacho nimekaa naye hospitalini zaidi ya saa zima na nusu.
Naam.
Sasa nikiangalia ule mtiririko wa matukio sasa ndo naona kwamba ni kama alikuwa anaaga hivi, ni kama alikuwa anaaga. Kwa kuangalia sasa mtiririko wa matiririko kwa sasa hivi, kwa sababu Kama angekuwa anafahamu nini kinatokea asingekataa kucancel mkutano. Hicho ni kimoja. Kwa hiyo nadhani alikuwa, sijui, labda Mungu tu amemwezesha vitu vya kusema, kwa alikuwa anajisikia kuvisema hivyo. Na mimi nilionyesha mshangao kwamba kwa nini navisema leo, lakini nilisema kwa utani na yeye alinijibu kwa utani. Kwa hiyo.